Yanaitwa mafundisho ya nyuklia ya Urusi. Kiuhalisia wao Warusi wanasema kwamba ni mafundisho ya nyuklia ya Urusi, lakini kibongo bongo tukitafsiri yale siyo mafundisho, bali ni sheria na kanuni za ni namna gani Urusi inaweza kutumia silaha za maangamizi za nyuklia. Yaani ni wakati gani hasa Urusi inaruhusiwa kutumia silaha za maangamizi za nyuklia, ndo wanayaita mafundisho ya nyuklia ya Urusi. Toleo jipya la mafundisho au kanuni au sheria au mstari mwekundu Urusi ili itumie silaha za nyuklia yalichapishwa mwaka 2020. Katika chapisho la mwaka 2020 inasemekana kwamba Urusi inaweza kutumia silaha zake za nyuklia ikiwa tu adui yake yeyote yule atatumia silaha za nyuklia dhidi ya Urusi, au basi iwapo adui yake yeyote yule atatumia silaha nyingine za maangamizi makubwa dhidi ya Urusi, au basi iwapo adui wa mshirika wake atatumia silaha za maangamizi za nyuklia dhidi ya mshirika wa Urusi, au basi maadui wa washirika wa Urusi watakapotumia silaha za nyuklia au silaha za maangamizi za nyuklia dhidi ya washirika wa Urusi. Hapa tunaposema washirika wa Urusi tunamaanisha kwa mfano Korea Kaskazini walivyotiliana mkataba juzi juzi wa kulindana kwa hali na mali. Taarifa zilisambaa kweli kweli, nadhani ulizipata. Katika mkataba ule walikubaliana kwamba adui wa Korea Kaskazini ni adui wa Urusi na adui wa Urusi ni adui wa Korea Kaskazini, jambo ambalo sijafuatilia nije nilifanyie kazi. Ni kweli Pyongyang ilituma wanajeshi wake nchini Ukraine? Manake baada ya mkataba ule Bwana Kim alisema yes, naandaa vikosi tayari kwenda kumsaidia Bwana Putin kule Ukraine. Mafundisho hayo yanaendelea kusema kwamba ikiwa habari iliyothibitishwa juu ya uzinduzi wa nyuklia kuishambulia Urusi, basi Urusi itajibu haraka iwezekanavyo kwa kutumia silaha za maangamizi za nyuklia, au iwapo washirika wake watapokea habari juu ya maandalizi ya kuandaa silaha za nyuklia ili kuwashambulia au ili kuishambulia Urusi, basi haujashambulia wewe, unashambuliwa. Kanuni hizo zinaendelea kusema kwamba ikiwa adui wa Urusi ataathiri vifaa vya kijeshi vya Urusi, basi hapo hapo Urusi itajibu kwa kutumia silaha za nyuklia. Mafundisho hayo yanazidi kuelezea kwamba iwapo kuna uchokozi wa kawaida tu dhidi ya Urusi au iwapo uwepo wa serikali ya Urusi unatishiwa, basi Urusi itatumia silaha za maangamizi za nyuklia. Na katika chapisho hili hapa kuna vipengele ambavyo Vladimir Putin baada anavuta subira asitumie kanuni hii ya mwaka 2020. Kanuni hiyo ni pamoja na kipengele kinachosema iwapo adui wa Urusi atashambulia na kuathiri vifaa vya kijeshi vya Urusi. Hilo limeshatokea kwenye vita kati ya Urusi na Ukraine. Iwapo uchokozi wa kawaida dhidi ya Urusi utatokea, basi Urusi itashambulia kwa kutumia silaha za nyuklia. Nafikiri hilo sasa halina mjadala, kwa sababu kilichotokea Kursk, Belgorod, wapi wapi huko kinafahamika. Ule ndo uchokozi, na hapa ndo bwana Putin baada anavuta pumzi ya moto, hataki kuiachia.
Lakini la mwisho kabisa, ikiwa uwepo wa serikali ya Urusi utatishiwa, hapa sidhani kama kuna tena kuvuta pumzi ya moto. Basi ndo hayo yanaendelea. Na sasa Putin, Urusi wanasema kwamba yes, muda umefika sasa wa kubadili mafundisho ya nyuklia, wa kubadili kanuni haswa na sheria ni lini Urusi inatakiwa kutumia silaha za nyuklia. Kwa nini Urusi imeamua hivi? Wanasema kwamba ni kutokana na vitendo vya kichokozi vya nchi za Magharibi. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya mwanadiplomasia mkuu wa Urusi. Ni naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi. Naibu huyu anaitwa Sergei Ryabkov. Alieleza kuwa sambamba na kinachoendelea, ni muhimu sana kwa Urusi kubadili matumizi ya nyuklia dhidi ya maadui zake. Urusi itabadilisha kanuni zake za nyuklia kulingana na uchanganuzi wa migogoro ya hivi punde na hatua za Magharibi kuhusu operation maalum ya kijeshi ya Urusi huko nchini Ukraine, amebainisha naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi. Huyu jamaa anaitwa Sergei Ryabkov. Kama tulivyoona mara kwa mara hapo awali, kazi iko katika hatua ya juu na kuna nia ya wazi ya kuanzisha marekebisho ya fundisho la nyuklia, ya kanuni za nyuklia. Ndiyo, ni muhimu kubadilisha kanuni ili kuendana na wakati. Kati ya mambo mengine na uchunguzi na uchambuzi wa maendeleo ya migogoro ya hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kwa kweli kitu kinachohusiana na kuongezeka kwa maadui wetu wa Magharibi na kuongezeka kwa uchokozi dhidi ya Urusi kutoka nchi za Magharibi. Uchokozi umeongezeka na sasa unaelekea kuvuka mstari mwekundu. Ili sasa tuendane na hali halisi, tunakaa mezani, tumeshakaa mezani, tunafanya marekebisho ili tuone namna gani tutatumia silaha zetu za nyuklia kulingana na kanuni zetu mpya. Naibu alisema akiwa amevaa miwani na nywele zake nyeupe, hana mchezo yule jamaa. Alisema kwamba waraka unakamilishwa, yaani sheria zinakamilishwa, zimesharekebishwa na sasa muda si muda zitaanikwa hewani. Muda wa kukamilika kwake ni suala gumu zaidi, ikizingatiwa kuwa tunazungumza juu ya kipengele muhimu zaidi cha usalama wa taifa, Ryabkov alibainisha. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema mapema kwamba mafundisho ya nyuklia ya Urusi ni hati ya moja kwa moja, hati ambayo inaweza kurekebishwa ikiwa ni lazima. Wakati huo huo, kiongozi huyu wa Urusi alisisitiza kwamba Moscow inadhani kwamba kubadilisha nyuklia kamwe hakutatokea, lakini ni jambo ambalo linatokea, ni jambo ambalo linaelekea kutokea, ni jambo ambalo linafanyiwa kazi ili kuendana na wakati. Hapo awali Ryabkov alibainisha kuwa vitendo vya nchi za Magharibi vinaibua suala la updating ya mafundisho ya nyuklia ya Urusi kwa mujibu wa mahitaji ya sasa. Kulingana na mwanadiplomasia huyo mkuu, hali ya sera za kigeni inazidi kuwa mbaya kutokana na hatua za Marekani na washirika wa Marekani, yaani Ukraine, yaani Ujerumani, yaani Ufaransa na Israeli na wengineo wote, kuendelea kuichambua na kuichokoza Moscow mara kwa mara. Amesema wanaangalia ni namna gani hasa hati zake za nyuklia zinaweza kuzuia changamoto hizi. Ndo hayo.
Unaambiwa Urusi sasa inapiga hatua kuelekea matumizi ya silaha za nyuklia. Si maneno yangu, ni maneno ya Sergei Ryabkov. Yes.